Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Nishati. Taarifa hii inasema kwamba kutokana na kuendelea kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia kunakosababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo vita kati ya Urusi na Ukraine, mwenendo wa bei za mafuta nchini umeathirika kwa bei hizo kuendelea kupanda. Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia Wizara ya Nishati imeondoa tozo ya shilingi 100 kwa kila lita dizeli, petroli na mafuta ya taa zilizopaswa kulipwa kwa watumiaji wa mafuta nchini kwa muda wa miezi 3 zaidi kuanzia mwezi Machi 2022 hadi mwezi Mei 2022, huku ikiendelea kutathmini mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Pamoja na kwamba uamuzi huu utaipunguzia serikali mapato ya kiasi cha shilingi bilioni 30 kwa mwezi, serikali imeona ni muhimu kuendelea kuwalinda wananchi wake dhidi ya athari za mabadiliko ya bei za mafuta ulimwenguni. Hii inatokana na ukweli kwamba endapo uamuzi huu usingechukuliwa na serikali, bei za mafuta nchini kuanzia mwezi Machi na kuendelea zingekuwa za juu sana kutokana na sababu zilizoelezwa hapo juu. Kwa msingi huo, Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nishati, ameidhinisha na kusaini marekebisho ya kanuni inayohusika na tozo hiyo ili kutimiza uamuzi huu wa serikali. Uamuzi huu unaenda sambamba na maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa baada ya kikao na wizara na taasisi mbalimbali zinazohusika na suala hilo zilizokutana tarehe 5 Oktoba 2021 kujadiliana namna bora ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini na kupunguza tozo mbalimbali zenye thamani ya shilingi bilioni 102 kwa watumiaji wa mafuta nchini. Bei mpya za mafuta zitakazotangazwa na EWURA na kuanza kutumika tarehe 2 Machi 2022 zitazingatia marekebisho hayo ya kanuni yaliyofanywa na Waziri wa Nishati. Jina langu ni Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Ni kusiendelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.